What's up everybody, my name is Ricky Kisalala and now you're watching your best and number one YouTube channel ya Ishi Kistaa. Hapo utapata habari mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So don't go anywhere without to subscribe. Subscribe ili mtu wa kwanza kupata info zote za entertainment na uzidi kuwa karibu nasi pale tunapoweka habari zetu za entertainment, basi zinakufikia wewe moja kwa moja. Pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.ishikistar.com. Hapo pia utapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bwana, kipindi hewani ni 5 Trending Stories. Hapo utapata nafasi ya kuweza kuzipata habari tano ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na tovuti mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So kaa nasi hapa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bwana, story namba 1 inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Waswahili wanasema kwamba mwenzako anapofanya kitu kizuri basi huna budi kumsifia, ili hali tu una appreciate kile kitu ambacho amekifanya. So hicho kitu amekidhihirisha Diamond Platnumz baada ya kukubali kile ambacho amekifanya msanii kutoka Kenya anayefahamika kwa jina la Willy Paul Msafi. Willy Paul Msafi, msanii kutoka nchini Kenya, ameweza kuthibitisha kwamba ameweza kufungua record label yake mpya ambapo ataweza kusaini wasanii mbalimbali kuweza kuwasaidia kupitia record label hiyo. Na msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz akaona isiwe tabu, ni heri aweze kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya msanii huyu, kwa maana ni kitu kikubwa sana na wasanii wengi hawajaweza kukifanya. Diamond Platnumz ameweza kupita kwenye posti ambayo Willy Paul Msafi aliweza kuiweka kupitia ukurasa wa Instagram na kucomment, kuweka vi-emoji fulani hivi vya moto akimaanisha kwamba ni fire. So design kama ameappreciate kile kitu ambacho anakifanya jamaa. Kwa upande wake Diamond Platnumz, japokuwa studio inaonekana ina muonekano sawa na studio ya Wasafi Records, ikumbuke kwamba Willy Paul Msafi ni mmoja kati ya washabiki wakubwa sana wa Diamond Platnumz na alishakuja Tanzania kuweza kufanya tour kwenye studio ya Diamond Platnumz. Bwana, story yetu ya pili kwenye 5 Trending Stories inamhusu mtangazaji wa Clouds FM, si mwingine bali ni Diva Loveness Love. Diva bwana ameweza kufunguka kuhusiana na yeye utayari wake kuweza kuolewa na mtangazaji mwenzake kutoka Clouds Media Group, si mwingine bali ni Sudroni aka Mbea wa Town, rais wa Mashilawadu wenyewe anakuambia. Diva ameweza kufunguka hayo kupitia Bongo 5 na kusema kwamba yupo tayari kuolewa na Sudi Brown. Kumbuka kwamba Sudi Brown ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini kwa upande wa Diva yeye ni Mkristo. Diva ameona isiwe tabu, kama Sudi Brown yupo tayari kuweza kumuoa basi atakuwa tayari kubadilisha dini na kuitwa Amina. Diva ameweza kufunguka hayo akiwa anapiga story na Bongo 5 na kusema kwamba yupo tayari kuolewa na Sudi Brown na kubadilisha hata jina na kuitwa Amina. Ikumbuke kwamba kwa upande mwingine pia Diva ameweza kupitia wakati mgumu katika mahusiano yake ya kimapenzi baada ya kubwagwa na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Harry Muziki, baada ya kumfanyia bonge moja ya surprise kwenye kipindi cha XXL. Jamaa aliweza kumkana mtangazaji huyo kwamba hayupo katika mahusiano naye kwa sasa hivi na kila mtu anaendelea na zake. So design kama Diva kwa sasa hivi ana stress, okay, aona ni fresh tu sasa hivi, hata Sudi Brown akitaka kudate naye unaweza kudate wala haina shida kabisa kwa upande wake. Story ya tatu kwenye 5 Trending Stories inamhusu rapper kutoka nchini Marekani, si mwingine bali ni Snoop Dogg. Bwana, rapper huyu kutoka nchini Marekani ameweza kuthibitisha ujio wa albamu yake mpya ya gospel ambayo ameipa jina la Bible of Love. Snoop Dogg ameweza kupiga story na kituo cha radio cha Beats One na kusema kwamba kwa sasa hivi yupo mbioni kumaliza albamu yake hiyo mpya ambayo ameipa jina la Bible of Love. So keep on waiting. Toka mwaka jana jamaa ameweza kutangaza kuhusiana na yeye kuingia rasmi kwenye gospel. Kwa upande wake Snoop Dogg anasema kwamba hapo nyuma alishindwa kuingia katika gospel kwa sababu ya muziki ambao alikuwa anaufanya ulikuwa ni wa hip hop wa kigangster zaidi. So now ameamua kutia maguu mazima kwenye muziki wa injili wa nchini Marekani. So keep on waiting, jamaa ataweza kuachia albamu yake hiyo mapema mwaka huu Februari. So mwezi wa pili jamaa ataweza kuachia albamu yake hiyo. Story ya nne inamhusu msanii kutoka nchini Nigeria, Burna Boy. Kama unamfahamu, Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Nigeria. Ameweza kufunguka na kusema kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye albamu mpya ya msanii kutoka nchini Marekani, si mwingine bali ni Drake. Kwa upande wake Burna Boy ameweza kufunguka hayo alipokuwa akipiga story na kituo kimoja cha radio cha nchini Nigeria. Burna Boy anasema kwamba kuna nyimbo kama tano ambazo alikuwa ameziandika kwa ajili ya Drake, lakini kwa bahati mbaya iliweza kuchaguliwa moja, na hiyo moja ambayo imechaguliwa ndio imeweza kubeba jina la albamu mpya ya rapa huyo kutoka nchini Marekani mwenye asili ya Canada. Story ya tano inamhusu Diamond Platnumz. Bwana, siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria kwenye mazishi ya mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla, si mwingine bali ni Philly Nevo.
Philly Neville aliweza kufariki kwenye ajali ya gari akiwa na Platinum Mondi wakiwa wanatokea mjini Morogoro kuelekea Dar es Salaam, na alipofika Chalinze walipata ajali, kitu ambacho kimepelekea vifo vya mashabiki hao wakubwa wa Diamond Platnumz. So design Diamond akaona kwamba isiwe tabu na ni vizuri kuweza kuhudhuria katika mazishi haya. So Diamond akaweza kutia maguu kwenye makaburi ya Kinondoni ya jijini Dar es Salaam kuweza kumsindikiza shabiki huyu wa Diamond Platnumz. So hili ni funzo kidogo kwa mastaa mbalimbali kwamba usiwe tu ushabiki kwenye mitandao, ushabiki tu wa kuwachukulia mashabiki kirahisi hivyo, na mashabiki wana nguvu kubwa sana mpaka kuweka wewe ukawa hapo juu, basi mashabiki wana mchango mkubwa. Diamond Platnumz akaona kwamba isiwe tabu, na kwa sababu ana nafasi na yupo Tanzania, basi akaamua kuhudhuria katika mazishi hayo ya Philly Neville. RIP bro. Bwana, hizo ni 5 trending stories ambazo zimeweza kutrendi sana sana katika social medias na kwenye tovuti mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kitu cha kufanya wewe ni kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.ishikistaa.com. Hapo pia utapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. It's your boy Ricky Kisalala San, I'm out.